Nimejifunza baada ya kufanya ziara kwenye mabanda mbalimbali, kuna teknolojia nyingi nzuri ambazo zinakuwa developed pale Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, lakini wao wanasema ni wazalishaji wa teknolojia tu, lakini hawazidurufu hizo teknolojia. Sasa ili utaalamu ulioko pale SUA uweze kuwa na tija kwa taifa, ni lazima teknolojia inayozalishwa pale, sayansi inayotengenezwa pale iweze kudurufiwa zaidi ili itumike sasa kuboresha maisha ya watu huko vijijini na mijini. Vinginevyo ni kazi bure kufanya tafiti kama tafiti hizo haziwezi kuleta tija kwenye maendeleo ya watu. Kwa hivyo ninatoa rai kwa kamati yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, iendelee kufanya kazi baada ya maonesho haya, na kazi watakazoendelea kufanya mojawapo iwe ni kuratibu namna gani ya kuwaunganisha SUA ambao wana hizi teknolojia mbalimbali walizo develop pale kwenye chuo chao kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na wawekezaji, ili lile agizo alilolitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka jana liwe na maana, kwa sababu mnatengeneza eneo la lenye best practice kwenye uwekezaji ambao unaungana moja kwa moja na kilimo. Kwa maana hiyo, eneo hili ni lazima pia litumike kuwekeza kwenye kudurufu teknolojia mbalimbali ambazo zinazalishwa pale Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Lakini sambamba na hilo, kuna taasisi mbalimbali nimeona zinazalisha mbegu. Hizi mbegu kama hazileti tija kwa wakulima kule vijijini, hazina maana yoyote. Ni sayansi ambayo wanasayansi wanafanya kwa kujifurahisha tu. Ili sayansi iwe na maana, ni lazima tuitafsiri kwenye maendeleo ya watu. Kwa hivyo kamati yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ifanye kazi ya kusaidia kudurufu zaidi teknolojia hizi za mbegu na hizi mbalimbali kama ile ya ulinzi pale kwenye mabanda. Haiyumkiniki ng'ombe anaibiwa hapa, alafu kwenye maonesho hayo hayo kuna teknolojia ya ulinzi. Kwa nini hizi halmashauri zisingeanza kuwa wateja wa kwanza wa teknolojia ya ulinzi ambayo imezalishwa pale SUA? Hapa hapa tu kwenye maonesho haya.
Ambayo utaifurahia kwa sababu
Kwenye maonesho yenye bidhaa ambazo zinaweza zikaibiwa kirahisi, ikawekwa hiyo teknolojia ya ulinzi kama maonesho, badala ya kuoneshwa tu pale, ingeenda kuoneshwa kwenye mabanda ya ng'ombe ya halmashauri ya Temeke, yule ng'ombe asingeibiwa.
mazuri ya watoto ambayo yanakuwa lakini pia ndani ya maonyesho ya Nane Nane, uko na familia
Kwa hivyo kamati yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ifanye kazi ya kusaidia kuwaunganisha Sokoine University of Agriculture na wawekezaji ili teknolojia ambayo wanaizalisha pale iweze kudurufiwa zaidi kwa ajili ya kuuzwa na kutumika kwenye mikoa yote ya Tanzania.
wa maduka mbalimbali ya vipodozi.
Lakini kulikuwa kuna agizo jingine, eneo hili liwe ni eneo la maonesho.